Bwana, kofia ya Diamond Platnumz ilimuumiza sana Kiredio. Imekuwaje hii? Ni baada tu ya tarehe 1 Kiredio huyu alikuwa na show yake. Sasa alikuwa ameandaa show, lakini Diamond Platnumz siku hiyo alipoteza kofia na show yake hiyo akawa na wasiwasi huenda isifanyike au watu wasijitokeze baada ya tukio la Diamond Platnumz kupoteza kofia. Sasa watu wengi wanaweza wasiende kwenye tukio lake, lakini anashukuru Mungu kwamba mwisho wa siku watu walikuja na nini. Sasa Diamond Platnumz baada ya kuona malalamiko hayo ya kuhusiana na huyo jamaa ambaye anafanya Kiredio, ambaye ni mchekeshaji huyo, lakini pia ni mshikaji ambaye amekuwa akizungumza sana mitandaoni huko, tumeona akihiti kweli kweli. Lakini pia Diamond Platnumz alipita kwenye comment ya posti hiyo ambapo jamaa alikuwa analalamika baada ya Diamond kupoteza kofia na ikasababisha watu wengi kuanza kuzungumzia kofia na kuacha kuzungumzia show yake. Diamond Platnumz bwana ameomba radhi kwa kumwambia hivi: niwie radhi ndugu, ukiwa na jambo lingine tafadhali nijuze, nitahakikisha na kusapoti kwa hali na mali ili tuzidi kufanikisha zaidi. Sasa ukiangalia kile ambacho amekiposti Diamond Platnumz ni kama amekuja kumuomba radhi mshikaji huyu ambaye ni Kiredio, na hii ni baada ya show yake kuyumba kutokana na Diamond kupoteza kofia, lakini mwisho wa siku show ilifanyika na anashukuru kwamba ilifanyika poa na watu walijitokeza, lakini alikuwa na wasiwasi sana baada ya Diamond kupoteza kofia na show yake ni siku hiyo hiyo, na watu wengi wakawa wanaizungumzia kofia kuliko show yake. Sasa huyu hapa Kiredio mwenyewe, hebu msikilize jinsi ambavyo anamshukuru Diamond Platnumz, lakini pia akizungumzia comment hiyo ya Diamond Platnumz na furaha ambayo yuko nayo baada ya Diamond Platnumz kuonekana amekwenda kuzungumzia au kumtaja kupitia kwenye comment. Hebu msikilize Kiredio.
Jamani mko wapi? Jamani mko wapi? Mko wapi jamani, mnalalaje? Diamond Platnumz amenitaja. Diamond Platnumz amenitaja kwenye comment page ya Manara TV. Kiredio ndugu yangu, niwie radhi. Nitahakikisha ukiwa na jambo lingine nishirikishe, nitakusapoti mwanzo mpaka mwisho. Diamond Platnumz anajua Kiredio anafanya show za Kiredio show. Diamond Platnumz ameniambia nikiandaa show nyingine nimshirikishe, atanisapoti. Diamond siku zile wakati siku ya show yangu alipoteza kofia, show yangu ikavurugika, mtandao mzima ukahamia kwenye kofia. Diamond Platnumz amenitaja. Ndugu yangu shukrani sana. Ndugu yangu ndugu yangu ukifuatilia kwenye DM yako nimekuja mtango 2018 na followers 0. Ah, kuna Diamond ameona ninachokifanya. Diamond ameona ninachokifanya.